Al-Masjid al-Aqsa, na yote ni misikiti ambayo ilijengwa na mtume na mwanawe. Maka imejengwa na Ibrahim na mwanawe Ismail, sio? Baitul Maqdis imejengwa na Nabii Daudi na mwanawe Suleiman. Umeelewa? Imejengwa na Nabii Daudi na mwanawe nani? Suleiman. Japokuwa wengine wanasema ni Ibrahim na Ishaqa, bado itakuwa pale pale mtume na nani? Na mwanawe, lakini wote mitume watupu. Hakuna fulafula hata mmoja katika nyumba za msikiti ile, hakujengwa na mtu tu wa kawaida kawaida, wewe kala wala. Kwa nini alipelekwa? Allah na ali linuriyahu min ayati alladhi barakna haula, msikiti ambao tuliweka baraka zetu, tuliubariki sana pembezoni mwake. Wanasema ni msikiti ambao Allah subhanahu wa ta'ala amejalia miti mizuri yenye kuvutia na yenye matunda mazuri, lakini pia ni msikiti uliozungukwa na mito. Barakna haula. Wengine wanasema kwa nini Allah amesema barakna haula? Lianna ash-Sham maqarru al-anbiya wal mursalin, kwa sababu Sham ndiyo kitovu cha manabii. Manabii wengi wametoka wapi? Sham. Ndiyo maana akasema barakna haula. Nyie kwenu kijijini kwenu Kondoa uko wapi? Wametoka nani? Katoka bibi yako ni kiboko wa wanga wote. Ujue kwenu kuna nini? Maana unakaa katika kijiji, kwenye kijiji chenu kiasili hata shehe hajawahi kutoka. Yaani kijiji hakina hata shehe. Lakini toka ianze Tanzania wanatoka wabunge, kijiji chenu hajawahi kutoka mbunge. Soma kwa kinusuru kijiji kipate baraka. Wewe msomi mmoja ukienda kwenu pale unakikomboa kijiji. Fanya ibada uwe katika wacha Mungu, unakinusuru kijiji chako, kwa sababu wewe ni katika watenda ibada. Umetoka kijiji fulani umekiokoa kijiji hakina mcha Mungu, kijiji hakina shehe, kijiji hakina mtume. Shehe kijiji chenu cha namna gani hicho? Alladhi barakna haula le linuriyahu min ayatina, ili tupate kumuonesha Muhammad baadhi min litab'id. Ina maana safari ile Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuona miujiza ya Mwenyezi Mungu yote, bali aliona baadhi tu, si yote. Ndio maana Mungu akasema min, hiyo min hapo inaitwa min tab'idiyya, ili tupate kumuonesha huyo Muhammad min ayatina, baadhi tu ya miujiza yetu. Na kaoneshwa, kaona muujiza wa kwanza, chombo alichokitumia yule mnyama peke yake ilikuwa ni muujiza. Kwanza ni mnyama, kuonesha ni miujiza, mnyama mwenyewe ana mbawa. Unaona muujiza, mnyama lakini yuna nini? Mbawa. Pili, ana mbawa. Kawaida ya mbawa hukaa mbavuni, mnyama huyu mbawa zake zipo kwenye mapaja. Mpo hai? Watu wengine wanatoa macho tu, au mmekuja kupoteza somo? Mungu ajalie somo zetu zisipotee. Na watu wengine wako hapo wanapoteza somo. Kwanza ni nani? Mnyama. Lakini kuonesha ni miujiza, mnyama mwenyewe ana nini? Mbawa. Sawa, ana mbawa, kuonesha ni miujiza, mbawa zenyewe ziko wapi? Mapajani. Tatu, katika miujiza, mara nyingi wanawaambia ingekuwa Buraku ndio refari kwenye mechi, hata yule jamaa wa jana penalty asingefunga. Maana tunaambiwa mnyama mwenyewe sifa yake yadhau hafirahu inda muntaha tarfi, anakanyaga hatua ya kwanza linapoishia kuona jicho. Akienda angani pap, katupa jicho Morogoro namba moja, hatua ya kwanza. Sasa niambie mpaka zifike 12 wapi? Si Marekani? Maana yake Buraku kama ingekuwa safari ya kutoka Dar es Salaam mpaka Mtwara ilikuwa ni hatua mbili kafika, hatua mbili karudi. Ina maana anakwenda Mtwara na kurudi hata dakika moja haifiki. Na wewe unajua, kwa wale ambao wamebahatika kupanda ndege, ukiwa angani, hata ndege hizi za kawaida zinaanza safari baada ya kwenda juu kwa masafa fulani kutoka kina cha bahari. Sikusudii waliopanda ungo, nasema ndege. Wale wa ungo watasema wenyewe.
Sasa Buraku akienda pap, hatua ya kwanza yuko Ndundu Rufiji, hatua ya pili tauni Mtwara kafika. Na pengine moja hiyo hiyo, miujiza si miujiza. Tusikae kuendelea kutaja, maanake kuna miujiza mingi itakuwa tunatoka kwenye sura yetu. Mungu anasema linuriyahu min ayati, baadhi tu tupate kumuonesha Muhammad ya miujiza yetu, na kaona. Innahu huwa as-sami'ul alim, hakika yeye Allah, yeye. Mara nyingi wanasema usipunguze kitu. Haya maneno sio ya babako, haya maneno ni ya Allah Rabbul Izzati wal Jalali, na mwenyewe kataka yawe hivi. Hakusema innahu samiun basir, ameweka hiyo dhamiru alfasli taakidi madhmuni aljumla, innahu huwa, alafu hiyo habari akaileta ikawa ni muarraf. Kwa hiyo ni muarraf juz'ain. Qur'ani inasomwa hivyo bitadabburi wa tadhakkur. Kwa nini imekuja innahu, hakika yeye Allah, huwa, yeye hasa. Waga natoa mfano kule katika Bakara, ha antum haulai, umeiona ile? Mungu mwenyewe kataka iwe ehe, nyie hawa. Nisikia Qur'ani kwa tamu. Wewe unaweza ukasema iltifati kama wanavyosema Wamasai, mimi anakuja, mimi anajua. Ha antum, ehe, nyie hawa. Mungu kataka iwe hivyo. Sasa tazama hizo vocabulary uone kwa nini Mungu innahu, hakika yeye Allah, huwa, yeye hasa, as-samiu, ni mwenye kusikia maneno ya waja zake, albasir, na mwenye kuona vizuri matendo ya waja zake. Aya kwanza tukaa 11 si leo. Wa ataina Musa alkitaba, Allah anasema na tukampa Musa kitabu, wa huwa at-Taurah, wa huwa at-Taurah. Tukampa Musa kitabu nacho ni Taurah. Ikiwa ni hivyo, alif na lam iliyoingia katika kitabu ni al-ahdi adh-dhihni. Na tukampa Musa kitabu cha Taurati, waja'alnahu hudan li bani Israil, na tukakifanya kitabu hicho ndiyo dira ya maisha ya watoto wa Israeli. Israeli ni Nabii Yaqub. Ukisikia anatajwa Israeli, neno Israeli ambayo ni Kiyunani, maana yake mutaabid au Abdullah. Israeli mchapa ibada, mja wa Mungu, ndio Israeli. Naye ni nani?
Yaqub alayhi salam,
Yaqub, ambaye Yakubu katoa makoo 12. Ndio mnasikia kwamba Nabii Isa wao wakamwita Yesu ametumwa kwenye mataifa mangapi? 12, kizazi cha Israeli. Israeli mwenyewe ni nani?
Nabi Yaqub
Yaqub alayhi wa ala nabiyina afdalu salatu wassalam. Wa ataina Musa alkitab, na tukampa Mtume Musa kitabu cha Taurati. Waja'alnahu hudan li bani Israili, na tukakifanya kitabu chake Musa ambacho ni Taurati ndiyo mwongozo wa maisha yao, kizazi cha Yaqub, kizazi cha Israeli. Kwa nini? Alla tattakhidhu min duni wakila. Kwa hiyo ikiwa alla tattakhidhu itakuwa ni iltifati, ilitosha kuwa alla yattakhidhu. Qiraa ya Abul Aliya lianna alkalama minhum, akasoma alla yattakhidhu. Tukisoma alla tattakhidhu, alkalamu ala taqdiri. Wa qulna lahum alla tattakhidhu, na tukawaambia nini? Alla tattakhidhu min duni llahi min duni wakila, na tukawaambia msijifanyie tegemezi kinyume changu mimi Allah. Yani Mwenyezi Mungu aliwaambia, nakupeni kitabu cha Taurati na mtume wenu ni Musa, na wala msitafute mtawala na tegemezi katika maisha lenu kinyume cha nani? Cha Allah. Chukueni mafundisho kutoka katika Taurati, tegemezi la maisha yenu, kazi zenu, biashara zenu, vilimo vyenu, tegemezi lenu liwe ni nani? Allah. Na sisi Waislamu tukaambiwa kupitia Qur'an, wa ala Allah falyatawakkalul mu'minun. Ndivyo sivyo?
Mungu tu ndiko anatakiwa wategemee nani? Waumini. Kuswali kote brother, unakoswali anakuja mtu kwa kujisifia, mchawi anakushika, anakutisha kidogo, shekhe, unanyong'onyea kama Priton. Itikadi yako bado. Kama inafika wakati unamuogopa mwanga, na naamini humu hamna, humu hamna, kwa sababu mpaka mnaingia humu mwanga hamna. Sote si alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Maanake hata Ibilisi si ndio Ibilisi si ndio kiongozi wa mashetani wote na ndio kiongozi wa wachawi wote? Mungu alimwambia Ibilisi, inna ibadi laisa laka alaihim sultan, waja zangu wa kweli wewe huna uchochoro wa kuwatawala. Sasa unamuogopaje? Yaani wewe Ibilisi mwenyewe ukiwa mja wa sawasawa, wewe hakuwezi atakuogosa, atakuweza hawa min sharri waswasi alkhannasia. Shehe mzima anamuogopa mwanga, lakini si kawaida yetu. Mungu anatutisha mpaka kwa mbu. Unajiuliza, huyu mbu angefika ukubwa, mbu huyu angefika ukubwa wa paka ingekuwaje? Maki kidudu kama hivi ndio Mungu kashakiwekea sumu za hatari, ndio lingekuwa linapita juu kama paka lilivyo. Ah, ingeuana. Mungu anatisha. Hii ndio itikadi. Masha Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun, atakalo Allah ndilo linalotokea na asilotaka haliwezi. Alla tattakhidhu min duni wakila. Huu ndio ujumbe wa Allah kuanzia huko nyuma, tokea kwa Waisraeli, msijifanyie tegemezi la maisha yenu kinyume changu Mungu wenu. Allah anawapa ujumbe mimbabi iyaki ani fasmaia jara, kwa balagha wanasema maneno haya yanaingia katika mlango ninayekukusudia wewe, sio Mwisraeli. Alla tattakhidhu min duni wakila, ishini hivyo. Na sisi tukaambiwa na Mtume Muhammad, kila hatua dua, kila hatua dua, hata ikiwa ya Kiswahili. Mara moja tulisema hapa kuna kwenye muhadhara na rafiki yangu yupo pale, mna watoto, watoto zenu mnawaombea Mungu awanusuru. Wewe unakumbuka mwanao kaenda shule na karudi shule, khalas. Asubuhi umuombei mwanao hata ikiwa kwa kindengereko, lakini muombe nani?
Allah.
Waombeeni watoto zenu, ziombeeni ndoa zenu, ziombeeni kazi zenu, ziombeeni biashara zenu. Alla tattakhidhu min duni wakila, yani maanake unamtegemea Mungu kwenye kila lako, sio tena wandengereko wenzangu wanongoa pae wanongoa kunani. Ah, huko nakokwenda mjomba siko, tuko hai.
Naam.
Dhurriyata man hamalna mansubun ala nida. Mwenyezi Mungu akawaambia dhurriyata man hamalna, ay ya dhurriyata man hamalna ma Nuhin, enyi kizazi cha wale ambao tuliowaokoa kwenye jahazi pamoja na Nuhu. Maana yake ni kwamba sisi sote tunatokana na kizazi cha Nabii nani? Nuhu. Kwa Nabii Nuhu alipoingia kwenye jahazi na watu wake wema, maana yake tulikuwa migongoni mule mwa wale watu, sivyo? Dhurriyata man hamalna ma Nuhin, enyi kizazi cha wale ambao hamalna ma Nuhin, tuliowabeba katika jahazi pamoja na Nuhu. Tuliwaambia nini? Kwa nini Nuhu huyu innahu kana abdan shakura, wal kalamu ala alhadhi, maana yake nini? Ushkuru Allah. Kuna maneno yameondoka. Enyi kizazi cha wale ambao tuliowaokoa katika jahazi pamoja na Nuhu, mshukuruni Mungu katika kila jambo, mshukuru Mungu. Tunatakiwa tudumu katika kumshukuru nani? La in shakartum la azidannakum.
Allah subhanahu.
Tukijenga utaratibu wa kumshukuru Mungu, Allah atatuzidishia neema. Kama sio hii ataleta ile, kama sio ile Hatuna tabia ya kumshukuru Allah. Innahu kana abdan shakura.
Hakika Nuhu alikuwa ni mja mwingi wa kushukuru. Wanasema kana Nuhun alayhi salatu wassalam idha akala ta'aman au shariba sharaban au labisa thawban qala alhamdulillah. Nuhu ilikuwa utaratibu wake akila chakula chochote, sawa kashiba ama hakushiba, kilikuwa katika vyakula vitamu sana ama cha kawaida. Kama ndio Ramadhani, umeftari magimbi kwa tambi kwa tende ama miogo kwa pilipili, chochote ulichokila mshukuru Mungu. Nuhu alikuwa hivyo, chochote anachokula akimaliza anamshukuru Mungu, chochote atakachokunywa hata ikawa togwa anamshukuru Allah, akivaa nguo yake nzuri ama ya kawaida anamshukuru Mungu. Lakini sisi tukivaa tunajisifia wenyewe, tukila tunajisifia wenyewe, wajanja wa kutafuta pesa, kwa maana wanaokula vyakula vya kawaida tunawaona wazembe. Subhanallah, ni kibri mbele ya Allah. Innahu kana abdan, Nabii Nuhu alikuwa ni mja mwingi wa nini? Wa shukurani kwa Mwenyezi Mungu. Wewe mzee, hivi unamshukuru Mungu kwamba mpaka leo na miaka 70 uko hai? Kwani hakuna wenzio uliocheza nao utotoni washakufa? We mpaka leo bado kumshukuru Allah. Na we kijana, una watoto wenzio ulicheza nao kombolela huko utotoni ukiwa na miaka 5, 6, 7, 8, 9, wameshakufa. Au una wenzio uliokuwa nao utotoni, sasa hivi walevi wa kupindukia, wahuni wa kupindukia, wewe wapatikana msikitini, wamshukuru Allah. Innahu kana abdan shakura. Wa qadayna ila bani Israil fil kitab. Neno qada, muda hautoshi, linakuja katika Qur'ani kwenye maana nne. Neno qada linakuja kwa maana nne ndani ya Qur'an. Hatuwezi kuchambua kwa kina kwa sababu tukimbizana na muda. Laweza likaja neno qada likawa maana yake kuhukumu, wa qada wa hakama. Laweza likaja ndani ya Qur'ani neno qada bimaana amara. Laweza likaja neno qada ndani ya Qur'ani likiwa na maana ya qassa. Laweza likaja neno qada ndani ya Qur'ani likiwa na maana qatala au halaka, faqada alayhi. Tungeweza kuleta mifano ndani ya Qur'ani, lakini muda si rafiki. Hapa waqada rabbuka, waqadaina ila bani Israila, afwan, ay waqasasna, na tuliwasimulia, tuliwaambia watoto wa Yakubu wa Israeli. Na hapo anaposema anawakusudia Mayahudi. Anakusudia nani? Mayahudi. Aliwaambia nini? Fil kitabi, ndani ya maandiko matukufu. Ikhtalafa ulamau fi tafsiri hadhihi alkalima, qala alba'd fi alkitabi ay fi kitabi nabiyihim Musa, wa qala alba'd inna ma'na hadhihi alkalima fi alkitabi ay lawhin mahfuz. Zote ni maana mbili. Ndani ya kitabu cha mtume wao au fil kitabi. Na ikiwa kitabu kwa maana lauhi mahfudh, basi hapo ilipo fi na kuwa na maana ya min, ay min alkitab, tokea katika lauhi mahfudh. Wa qadaina ila bani Israila, na tuliwasimulia. Na unaweza ukafasiri kwa maana ya pili, tulisha hukumu kwa Waisraeli fil kitabi, tokea katika lauhi mahfudh, nini? La tufsidunna fil ardi marratayn, kwamba wallahi Mtaleta ufisadi katika ardhi ya Sham, fil ardi ay ardu Shami, katika ardhi ya Sham, Palestina, kabla Waspeni hawajaigawa na kuzitoa nchi zote, kwa sababu ile yote ilikuwa ni nchi moja ikiitwa jina lake Sham. Waspeni ndio waliokuja kugawa, na wakati huo walikuwa wakijulikana kwa jina la Andalus. Ikatoka Palestina, Syria, Lebanoni, Iraki, Iran, yani lile lilikuwa ni kama bara lote ndio lilikuwa likiitwa Sham. Muda hautoshi. Mungu awaambia kwamba ninyi Waisraeli Mayahudi, la tufsidunna fil ardi, mtaji kwa hakika mtaleta ufisadi katika ardhi yenu ya Shamu mara mbili. Mtafanya mambo mabaya kabisa katika nchi yenu. Mara ngapi? Mara mbili. Wanasema wanawachuoni maratain. Ufisadi wa kwanza ni kuja kuikataa Taurati, na ufisadi wa pili ni kuja kumua Mtume Yahya ibn Zakaria. Wengine wanasema la, maratain ni kumuua Mtume Yahya na kufanya jaribio la kutaka kumuua Mtume Isa. Mara ngapi hizo? Zote. Nyinyi mtafanya haya mara mbili, matukio makubwa kabisa yatamkwaza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala ta'alunna, na wallahi mtakuja kuleta kibri, uluwan kabira, kibri kikubwa sana. Unajua suala la kuchana kitabu cha Mungu sio kibri kikubwa. Wala ta'alunna uluwan kabira, walichana chana na wakachoma moto Taurati ya Musa. Mpaka leo hakuna Taurati, ni kibri ya hali ya juu. Sasa hivi kuna nini? Kumbukumbu ya Taurati. Hakuna Taurati. Baada ya kuona matukio na ya zile adhabu Mungu anawapiga, walitana, wewe unakumbuka ipi? Wewe unakumbuka nini? Kwa hiyo waliandika kila mmoja kile anachokumbuka, na ndio maana yaitwa nini? Kumbukumbu ya Taurati. Taurati yenyewe ilishachomwa moto. Wala ta'aluna uluwan, Mayahudi watu wabaya sana. Mtakuja kuleta kibri ya hali ya juu, kuchana kitabu cha Mwenyezi Mungu. Fa idha jaa wa'du ulahuma, itakapofika muda wa tukio la kwanza kati ya mawili hayo, Mungu amewaambia watafanya matukio mawili mazito ya ufisadi. Sasa Allah anasema itakapofika muda wa tukio la kwanza lake kati ya hayo mawili, ulahuma, ukifika muda wa kufanya hivyo, ba'athna alaykum ibadan lana, tutawaleteeni ninyi waja zetu, uli ba'sin shadid, wenye balaa kubwa, wakiamua kukichafua wanakichafua kisawasawa. Na walivamiwa na Bikhtanassar, mtawala huyu akiitwa Bikhtanassar aliwavamia, alitandika. Walipofanya walipigwa kisawasawa. Mungu anasema mkifanya la kwanza, ba'athna ibadan lana, tutawaletea waja zetu uli ba'sin shadid, wenye balaa, wenye nguvu za ajabu kabisa, hawana maskara. Watawatandikeni mwisho wa siku. Alkalamu ala al-ardhi, fajasu khilala diyar. Baada ya kuwatandika wataanza kufanya ukaguzi katika chochoro zote za nyumba zenu. Je, kuna aliyesalia? Fajasu khilala diyar. Baada ya kuwakumuta, Watafanya ukaguzi katika chochoro za nyumba zote, kuna aliyesalia? Wakana wa'dan mafula, na hiyo imekuwa ni ahadi yenye kutimizwa, lazima litokee. Kikubwa tunasoma ndugu zangu katika imani, Allah Mwenyezi Mungu abakizwe katika umungu wake. Jamani, Allah anatisha, hakisema haliendi kinyume. Mwenyezi Mungu anapotusimulia kisa cha Waisraeli, Wayahudi hawa, anakusudia tuwe makini na yale ambayo Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam atakayotuambia tuyashike, yatatukuta. Ukileta ubishi yanatokea. Kwani Mtume Muhammad akuongea na Waislamu pale Madina, aliwaambiaje? Ma'shara almuhajirin khisalun khamsu, enyi Waislamu wageni wahamiaji kutoka Maka na wenyeji pia, mabwana, kuna mambo matatu, mambo matano najilinda kwa Mwenyezi Mungu hayo yasikufikeni. Matano hayo ni balaa. Mtume alituambia, masahaba walisomesha mpaka yamefika wakati wetu. Na katika hayo Mtume la kwanza aliwaambiaje? Lam tadhhari lfahishatu qattu hatta yu'linu biha illa fasha fihim at-ta'un wal awja'u allati lam takun fi aslafihim alladhina madaw. Ili moja tu, uchafu hautasambaa katika jamii mpaka itafika wakati wanahamasishana uchafu. Ikifikia hapo, najilinda kwa Mwenyezi Mungu usifike wakati huo. Alisema ikishafika hapo mpaka watu wanatangaziana, kitachotokea ni nini? Illa fasha fihi taun, isipokuwa lazima itaenea na kuwakumba maradhi ya mlipuko, kwa sababu ya maasi machafu mpaka tunatangaziana. Mtume aliwaambia mtapigwa na nini? Magonjwa ya mlipuko, wal auja'u allati lam takun fi aslafihim alladhina madau, na maradhi ambayo hayajapata kutokea kwa wazee wao huko nyuma. Leo kuna magonjwa mpaka majina ya gari, corona. Yani hii ndio corona, sijui ikija Bedford itakuwaje au ikija Scania. Tulihamanika dunia nzima na corona. Hii ni ahadi ya Mwenyezi Mungu. Watu wamekaa katika kijiwe cha Al-Qasus, wanaoneshana, mbona baradhuli yule, yule habari kubwa yule baradhuli yule, watu wanaelekezana, yule fundi yule, yani wanatangaziana uchafu. Ndiyo haya yanatukuta. Kuna magonjwa kila miaka yanakuja, kaja Sayyiduna Kaswende, kaja kisonono, kaja nani, kaja ukimwi, sasa korona. Hapa katikati nimesikia kuna ugonjwa mwingine unaitwa nini sijui, hata ueleweki eleweki. Watu wamekaa kusema jina lake hilo, subirini linakuja Scania 104 si 111. Sababu yake nini? Mtume kasema ikifikia machafu haya yanaenea mpaka wanahimizana, wanahamasishana, shoga tutoke usiku, kuna hela huko, wanavaa vinjunga, tunalazimishwa mitaani huku. Na Mtume alisema fattaku dunya wattaku nisaa, Ogopeni sana balaa la dunia na waogopeni wanawake. Wanawake kiboko, wanakutana na imamu swala zote, lazima atashtuka mwanadamu huyu. Audhu billahi inakuja baadaye. Allah, atendo audhu billahi minash shaitani. Lazima ashtuke, si mwanadamu. Tusidanganyane hapa, hata wewe utashtuka kimaumbile. Ukaumbika, alafu baadaye audhu billahi astaghfirullah, lakini ulishtuka. Watoto zetu wanahamasishana, tunafahamiana eh? Wakana wa'dan maf'ula, imekuwa ni ahadi yenye kutimizwa. Wameambiwa wale, ndio tuambiwa sisi. Tukienda kinyume tutaendelea kupigika. Wenyewe watu wa akida wanasema, siku moja nilisema hapa, wengine wasinielewe vibaya, ya mimi nafundisha watu dini. Tu akida wenyewe wana maneno, wanasema inna Allaha yufailu liyamfaila, hufika wakati Mwenyezi Mungu akalifanyisha jambo ili litokee jambo. Nyinyi nyote mliokuwa humu ndani na waliokuwa nje, laiti tungetangaza Tanzania tumeamua sasa rais awe mwanamke, hayupo angekubali, wote mkagoma. Lakini Mungu kafanyisha sasa, nataka Tanzania rais awe mwanamke kupitia katiba yenu. Rais akifa, makamu ndo anakuwa rais. Rais mwenyewe akateua, mimi mgombea mwenza mwanamke, kateua mwenyewe, wala tukumteulia sisi. Maana yake Mungu kamfanyishia, we nenda utakufa, alafu huyo anapanda, hakuna wakubisha. Sizungumzi siasa, msije mkashtuka. Yanaeleza mambo ya Mungu, wakana waadan, na wote tukapiga makofi, tumemkubali Mama Samia. Mjomba kakaa juu, chini yake kuna Mama Samia. Imefika Mungu muda aliyoupanga mjomba aondoke, Mama Samia wala kusubiria tangazo, kajitangaza mwenyewe. Khalas, wakana waadan mafuula, ndio mpango wa Mungu. Shekhe, Mungu asijalie hivyo eh? Lakini kakaangu hapa, kama Mungu kapanga aondoke, nije mimi kuwa imamu hapa, litatokea lolote lile. Anaweza akaanza mtu pengine anayempenda imamu, hatumuelewi kwenye michango, mimi sijamuelewa, basi nakwenda unawaka unawaka, aondolewe aondolewe, nani tukimuondoa anakuja nani? Mziwanda, Mziwanda, nakuja mimi. Mungu ashapanga lake, jomba umo hiyo. Wakana wa'dan, yani mnatakiwa msome katika maisha yenu ya kawaida. Qur'ani mnapoisoma muirejeshe katika maisha. Hakuna kitu kitamu kama madaraka. Al-insanu asirul hawa. Al-insanu mwanadamu siku zote anakuwa teka wa mambo mazuri mazuri. Ulipofika muda wa mwisho, Mungu anasema Nyerere basi mwenyewe akushauriwa mtu alisema nang'atuka. Mzee vipi? Nang'atuka baba taifa. Na wengine kulia walilia, wengine wali